Naitwa Ali Mohamed Mtundu, Alwatan kama Z Anto. Kuna sakata ambalo limetokea jana, lakini ile sakata naweza nikazungumzia kwamba halikuanza jana. Hili tukio lilianza majuzi kati ambapo kuna mtu mmoja alikuja akajitambulisha anaitwa Sergeant Mohamed Ali. Picha zake tunazo, message zake tunazo, ushahidi wa sauti yake pia tunayo. Huyu jamaa alijitambulisha kuwa yeye ni sergeant ametumwa na mkuu wa mkoa kuwa analihitaji eneo letu. Huyu jamaa kidogo kuleta utata mkubwa kwa sababu tulibahatika kumhoji baadhi ya maswali mawili matatu, lakini majibu yake yana utata mwingi sana kiasi kwamba ikaleta vurumai kubwa na ikaleta hitilafu kubwa mpaka yani ugomvi kabisa ilikuwa mazingira yale pale. Lakini mwisho wa siku jana tunakuja kusikia kwamba kuna mtu amekuja, wanasema kwamba lile eneo ni la kwao, na bahati mbaya bahati nzuri yule sergeant pia naye ameambatana na hawa watu. Kwa tunapata picha kabisa kwamba kuna mchezo fulani ambao upo unachezeka. Hatujui kabisa kwamba huyu jamani kweli alitumwa na Makonda ama ana nafasi fulani upande ule pale, kwa labda kwa mheshimiwa ama ameamua tu kumchafulia jina mheshimiwa. Hatujui kuna kitu gani ambacho kipo, lakini kuna mchezo mchafu wa design kama hizo. Waliokuja ni watu ambao sisi hatuwafahamu kwa sababu si watu ambao tulisimama nao katika kesi, kwa sababu eneo letu lilikuwa na kesi kwa miaka 19 mahakamani, lakini mtu ambaye tulikuwa tunapambana naye alikuwa anaitwa Mahmoud Abdurrahmani. Ndio mtu ambaye tulikuwa naye katika kesi na dokumenti zetu zinaonyesha jina hilo na jina la baba yetu pia. Lakini cha ajabu, mtu ambaye amekuja jana tunamfahamu ubini wake, tunamfahamu mama yake mzazi, tunamfahamu baba yake mzazi, ndugu zake wote, familia yao nzima tunafahamu kwa sababu ni majirani zetu Kigamboni. Sasa kwa bahati mbaya wao wanasema kuwa wamedhulumiwa. Wamedhulumiwa na nani sasa? Na sisi na serikali na kwa sababu sisi kesi yetu tulikuwa makundi mawili katika kesi moja. Walimshtaki Rais Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi kwa nini amempatia mzee wetu kiwanja? Kwa nini aliwafutia hati yao na kubatilisha ile nini hati na mwisho wa siku kuweza kutukabidhi kile kiwanja. Hii ndio ilikuwa kesi namba 1 ambapo mwanasheria mkuu wa serikali alisimamia hilo. Lakini ile kesi pia ilikuja upande wetu sisi, kwa nini tumepewa kile kiwanja? Hatimaye serikali walishinda kesi na sisi tukashinda kesi pia. Na mtu ambaye tumeshindana naye mpaka tunafikia kushinda ni Mahmoud Abdurrahmani, lakini mtu ambaye alikuja pale kulalamika kwamba lile eneo la kwake anaitwa Rukia Mbaraka. Alikuja na ndugu zake ambao wao ndio hao familia yake na Mbaraka. Sasa tunashangaa yani eneo la kwake kiaje? Kama yeye anasema eneo alikabidhiwa sio tangu mwaka 86. Mwaka 86 ambao anazungumzia yeye, sisi kesi tumekuja kushinda mwaka 2014. Mwaka 2014 miaka yote hii alikuwa wapi wakati kesi inaendelea? Na yeye mahakamani alikuwa anakuja, ilifikia tu mpaka tuliwakataa kwa sababu mwenye kesi aliikimbiaga hii kesi. Mahmoud Abdurrahman alikimbia hii kesi kwa miaka takriban kama 10 nyuma. Hakuwahi kuonekana mahakamani. Lakini cha ajabu baada ya kukimbia ile kesi wakaja kuonekana watu wengine tofauti, ambapo ndio huyu Rukia, mama yake na familia yake kwa ujumla, ndio watu ambao walikuwa wanaonekana. Kwa hiyo inaashiria wazi kabisa kwamba hawa watu walianza kucheza michezo michafu tangu kitambo. Hawa watu kuna uwezekano kwamba labda walinunua ile kesi, kuna uwezekano kwa sababu si mpaka siku mwisho tunapata ushindi Mahmoud Abdurrahman hatumjui yuko wapi. Nyaraka nini za nini baada ya kushinda kulikuwa natakiwa tulipwe nani fidia. Faili limefichwa mpaka hivi leo tunavyoongea tunahangaika kulitafuta, halijulikani liko wapi. Tumepata vizuizi vingi sana ardhi kuifuatilia hati, lakini tunakuja kuona na kupata picha ya wazi kabisa kwa matukio ambayo yamejitokeza vijana ya kwamba kuna watu ambao walikuwa wanaiblock hii hati, sijui kama ni kwa maslahi yao binafsi ama ni aje, kwa sababu mwenye kesi hayupo. Wao wanasimama kama nani? Wanalalamika kwamba lile eneo sijui ni mali yao, wamelipata kutoka kwa nani, ikiwa ubatilisho ulitoka kwa rais. Pengine labda wana uwezo, labda wana mamlaka kama wana uwezo kupindua kauli ya rais, labda hatuwezi jua, lakini kuna michezo michafu design kama hizo. Ombi langu kwa Mheshimiwa Makonda kuhusiana na hii operation iliyopo, kuna watu ambao wanatumia mgongo wake kuchafua hali ya hewa ama kumchafulia jina pia, kwa sababu ikiwa mtu anaweza kuongea kauli ya direct kwa kusema kwamba yeye ni mtu ametumwa direct na Makonda, na kwamba Makonda amempa agizo kwa analihitaji eneo letu, kitu ambacho tumeulizia wilayani hakifahamiki, tumeulizia kwa baadhi labda serikali za mitaa haijulikani, polisi haijulikani, na hata kwa baadhi ya watu ambao kwa mazingira ya karibu na mkuu wa mkoa pia hawafahamu hiki kitu. Kwa hiyo inaashiria wazi kabisa kwamba kuna michezo mingi michafu, na kuna watu pia katika operation hii nao wanataka kutumia mgongo wa mheshimiwa kuyafanya yao ambao wanayafanya. Angalizo langu, naomba mheshimiwa pia katika kwa mawakili ambao amewatuma katika hali fulani labda ya kutaka kusuluhisha matatizo, waangalie na aina ya watu na wasipokee tu maelezo pasipo vielelezo, kwa sababu kuna uwezekano ikatokea athari nyingi, kwa sababu ninachokiona kuja kuona ndani ya wanaotafuta haki Kuna watu ambao pia wanatafuta kuwagongelea misumari watu wenye haki, pengine wasionekane kwa sababu labda wao walipata fursa za ukaribu kuingia kukutana na mheshimiwa. Milango ni hilo tu.
Kwa majina anaitwa Hasani Mohamed Mtundu, ni kaka katika familia hii na mimi ni mhusika ambayo naisimamia hii kesi kwa karibu sana. Kiukweli katika swala zima la malalamiko yule dada tunapata wakati mgumu sana. Nafikiri kuna fursa ambayo inatumika vibaya sana kwa mheshimiwa kutokana na hii tabu. Kwa mfano kama huyu jamaa anayejiita sergeant, tayari unaona kabisa fursa aliyoitoa mheshimiwa Makonda, huyu jamaa anaitumia vibaya kwa sababu tayari kashafika lile eneo, kashajaribu kuwatikisa watu wewe pale, na tayari anakuja na timu kama hivi hapa. Sasa unaona kabisa kuna watu wanamchafua mheshimiwa Makonda kutokana na fursa hii hapa. Unaona?
Labda hapo kwenye sergeant alikuja na kitambulisho au kwa nini anajitambulisha sergeant? Kwa nini? Au ni askari jeshi?
Huyu mheshimiwa Sergeant Mohamed Ali kutoonyesha kitambulisho chochote wala hakuwa amevaa sare, ila alitoa amri. Alikuwa simu yake mara nyingi anapiga simu tu kwamba defender iko around, defender sijui around. Hii ndio kitu ambacho tulikuwa tunajaribu kukisikia, lakini hakutoa kielelezo chochote. Ila katika msafara uliokuja kulalamika na yule dada, tulimuona amevaa suti pale, akajaribu kuonyesha dole kwamba sasa ndo amekuja kwa ajili ya hiyo kazi. Sasa hata kama mheshimiwa katuma watu wa namna hii, bado hiyo ni swala la haki, lina balance. Sasa ikiwa wana watu ambao wanaitumia ile nafasi kwa kujionyesha kwamba wao ndo mabigi, bado Mheshimiwa Makonda mwenyewe hayuko hivyo tunavyomfahamu. Yeye ni mtu wa haki sana. Na kama sababu swala hili la kisheria, tukae mezani. Kama wameshafikia kulalamika kwa Mheshimiwa Makonda, wanasheria wapo, kuna timu zaidi ya 400 na wale watu wakubwa 70, tutakaa chini, ataonyesha makaratasi yake na sisi tutaonyesha makaratasi yetu. Ila mimi na imani kesi yangu nimeshinda kwa majaji watatu, Jaji Mjasiri, Jaji Kileo, unaona ndani ya majaji watatu wamenipa haki ile pale. Na sio mimi, tuna mwanasheria wa serikali naye ameshinda katika kesi hii. Kwa sababu ilikuwa kesi mbili, 79 mwanasheria wa serikali na 75 ya kwangu. Zote tulishinda. Sasa sijui kesi gani anayoizungumzia.